Yuko busy kaanza kucelebrate tangu jana yake, kaamka ana celebrate birthday yake, yenyewe mnaongeka happy birthday Biggie, tuko busy tunatafuta ugali. Haoni kaka. Niko busy na awareness yangu, ndugu yangu mwanangu anadaiwa ada, nataka akasome shule aongee Kiingereza tupu. Okay.
Gigi, tumalizie na la Vanessa Mdee.
Tape bandage. Ooh.
Yeah, tumalizie na la Vanessa Mdee.
Yeah.
Ulipata nafasi ya kuongea naye kupitia video call, nadhani ilikuwa Insta live, eh?
I'm lucky, I'm lucky.
Yeah, and of course ulielezea hisia zako baada ya kuwasiliana na Rotimi pia.
Wabongo mnanyanyasa kusukua yangu.
Tupe feedback kidogo.
Ha?
Tupe feedback kidogo ya Vanessa na Rotimi. Pia amejifungua pia.
Mimi nitaongea feedback gani? Mimi I feel so happy kwa sababu mtu kama Vanessa pia amepitia kunyanyasika kuhusu mtoto, and Mungu anapoonyesha miujiza inabidi tumwache aitwe Mungu, kwa sababu mpaka kaka kaandika nyimbo, mimi nani sitoe comment. Kitu pambe. Hujasikia? Sitaki, mimi mnanigombanisha. Mimi baadaye napigiwa simu, mimi sitaki, mimi sipendi interview haka. Bwana, pambe, bwana wewe vitu mwaka mmoja vimejibu. Wote wamekaa miaka 6. Tulia. Oh. Nani bwana?
Mtegemee mdogo wake Myra, Gigi.
Of course, of course. Mimi mwanamke lazima nizae, mimi nimezaliwa na kwetu siko peke yangu. So muda maalum, muda Mungu ni muda sahihi. Tunasema hivyo.
Sawa, kuna watu wengi unajua mko mnajiuliza tape bandage na nini.
Mimi sina baya, nataka nikawaonyesha, sema watashtuka. Hii hapo. Mtashtuka sana. Msije nikajikuta mimi namkatakata, maana vitu kama vidogo vidogo vya kuvuka. By the way, siwezi kuvunja sheria. Hii ni tape bandage. Hii ni kama wanahitaji ile mtu akiumia ile plaster. Material yake ya vile kwamba haingii maji, hai nini haraka haraka, lakini hii ni special for boobs. Yaani kama hapa mnavyoona kakangu, mimi nina ndala zangu za kuendea chooni nzuri tu, ila nimezipiga hapa. Yaani unaichukua, unabandika, ukibandika mchongo unaupandisha, unaupandisha, unaugandisha, ukigandisha unarudia. Sinaonyeshe kwani ni tuonyeshe. Nikifungiwa na wanafaidika nini wewe? Mbona nifanyie hivyo, waandishi hamna huruma. Wewe kaka nionyeshe. Aka ndo hii aka.
Sawa.
Kwa hiyo unaweza ukaivaa bila
Yes, yani hii ukivaa nguo ambayo kuna nguo ambazo zinaitwa strap dress, strap dress hazitaki kuonyesha huko nyuma, mambo ya Kiingereza wazungu bado wanazungumzia viduara. Kuna nguo tu za kukata, za wazi, kuna magauni yako very fashion. Na tumeumbwa wanawake kumbele tuna vifua. Kwa hiyo huwezi kusema eti sivai hiyo gauni bwana mimi mpaka si chongo, yani video unabandika hapo. Nikifika hapa nyuma navaa gauni mbele, wewe hujui. Na ukasema sijanyonyesha, bado na miaka 2, yani ni mtoto. Nasikia joto.
Labda tumeona wasanii mbalimbali kwenye Met Gala ya Marekani, unakuta mtu kavaa nguo ambayo ni sidiria na nini, mara nyingi sana wanatumia the bandage,
Yes. Kim Kardashian, like Kim Kardashian anatumiaga hii. So niko na Charo. Sawa.
na hii inakaza na mje kununua dukani na ni original, sababu zipo fake, ila sisi hatuna fake.
Hatuna, sisi hatuna takataka bombe.
Takataka bombe hatuhitaji.
No takataka bombe here. We got a new thing in India.
Okay, kuna swali lingine? Umeridhika eh?
Okay.
Napata picha vizuri ndugu zangu? Fresh eh?
Au nivue na miwani? Unaniona? Sioni, nishakuwa naanza kuzeeka, utu uzima jamani. Nimekuwa chumvi. So mimi naitwa Gift Stanford almaarufu Gigy Money. Kwanza nawashukuru ni kwa kufika na kunithamini. Maiki ni nyingi, bila nyinyi hamna mimi. Pia nawashukuru na Charo kwa kuniamini, sababu mimi nimewakopa uaminifu, afu mimi nitawalipa furaha. Pia nilikuwa mteja jamani, kama mna kumbukumbu walofanya nao interview, kuna sehemu nilikuwa na very big, nikajikuta tunaongelea, mtu aliniuliza swala la kunikera, alikuwa ananikejeli, akaniambia Gigi unavaa vigodoro. Mimi kwa hasira zangu nikamjibu ndio navaa na novo na Charo, kuna ubaya gani? Nikajikuta dada mwenyewe naelewa balozi, sinanijua kweli mimi navaa kigodoro, hata hapa nimevaa. Sasa mimi ndo navitangaza, yaani kama ulikuwa uvagi kigodoro unapata tabu, unasumbuka kisaikolojia, Nahisi sijui mchumba wako akipitia hapa atakuwa hakuna. My dear, you better do kigodoro kwa sababu ukikivaa ukienda nyumbani unakivua unalala. Unaelewa? Lakini silicone ukifanya surgery unaweza ukaota ndoto za ajabu ajabu, umechomwa sindano, mtu kagombana na wewe kakukata. Mimi kama mimi nikikatwa hivi nashoneka. So mimi nikikatwa nashoneka. Sababu navaa kigodoro na boot lifter. Miwani inanifanya siwezi kuongea kama wewe. So ubalozi wangu unanifanya niwe emotional, nimepata hii kazi and I'm happy for work pia. Nimekuwa kidogo, sio sana. Bado sijakuwa mtu mzima, yani nimekuwa lakini sio sana. So yani lakini nimekuwa pia.
Sana.
Sana. Kiela.
Sana.
Yani viboksi kwa hiyo mimi nakushauri kama unavaa kibox, you never know, maybe mpenzi wako anakupenda kivaa au labda anakusupport wewe tu, unapata ile anxiety, unaogopa. Ni kitu cha kawaida, ni kitu ambacho kama bra, kuna mtu ana maziwa makubwa anahisi labda hana nguvu ya kuvaa nguo ya wazi because my tits are too big for me. No, they're not too big for you, it's for all, my dear, do it. Kuna matepe bra, mimi nimekuja kuingia kwa Nacharo nimejua vitu vingi, kwa balozi kumenifungua. Mimi na marafiki zangu wanasumbuka na maziwa sana sana, lakini nimechukua mmoja nikampeleka like. Kwa hiyo mimi ni balozi mpya wa Nacharo Ladies Point, niko hapa mbele yenu na nawaahidi kama nishawahi kufanya kazi yoyote hapo nyuma, hii ni ya tofauti sana, na huu ni mwanzo na ukubwa na klasi, afu biashara pia isichukuliwe kawaida. Nimependa kufanya kazi na kwa sababu sawa, nilikuwa mteja, anasema nilikuwa naenda ndio, lakini alivyoona mimi sio mtu tu wa kusema nanunua na kuondoka na kitu, labda niliongea tu na kitu akakiona. Hakuwa mchoyo kunitafuta, na mheshimu kwa hilo. Hakuwa mnafiki kuniambia bwana Gigi, hapa tuweke hela wote, ndugu zangu mimi. Ameshare sababu mimi napenda kufanya kazi na mtu ya muda mrefu pia, kwa sababu hata kama akisema leo tumeshinda ubalozi, mimi bado ni mteja wake na nitaendelea kuwa mteja wake, sababu mimi navaa sidilia, navaaga tebra, kuna kama hapa wewe unasimamishaje maziwa hivi? Mimi na mtoto nyumbani anatembea, tunadai na hela za ada. Kwa hiyo kuna muda msichana mwili wake unahitaji matunzo, unahitaji kujipenda, muonekano. Mwanamke ni ua. So as me as I grow, nakuwa up to beauty, yani hata ukiniita ndala, but you won't meet me and see that ndala. I swear to God. Sababu my dear, sidilia shilingi ngapi? Naelewa, yani bei zetu sio kwamba ni bei ya kusema utakufa, utokula, no, affordable things are affordable, na kwenye wewe kuna kingine. Ah, jamani, Charles, Charo, Ladies Point. Umeona vitu hivi? Haya, Hadija Yusufu mwenyewe anapata sidilia. Ah, nini? Hapana, that is not, it's not a crime. Aisha Mashauzi anapata sidilia. Masha anapata. Yaani kuna watu, unajua kuna watu wana maumbile makubwa and they believe like we can't survive. My dear, wewe una size ya kawaida, kuna extra extra large, you know. Unaona haya, oya. Hadi bibi yangu anapata. Nakuletea bibi yangu mama Chambo, Ichambo. Bibi wako. Ashanielewa. Wewe hapa ndo unaponinyonyeshaga, lakini navaa jamani, inatisha. Kitishi. Sasa naomba uzuri wa hiki ukikivaa. Una kivaa zako, yaani kama mimi mpenzi wangu, sorry mwake, niko serious kidogo na swala kwa sababu hapa nimeona ukinipiga kidogo hamna. Hamna ubaya. Unanijaribu kweli? Okay, sawa. Hii ni nitoe dhania mbaya kwa watu ambao wanakichukulia hiki ni kibox. Hiki sio kibox. This is kind of tuseme kama bra ina sponge na wanataka kusimamisha maziwa, ingekuwa basi hatuzivai kwa sababu tulivyoumbwa si ndio tumeumbwa. Ndugu yangu, mimi najua nilivyoumbwa na najua mnajua nilivyoumbwa. Hata nikisema nivae kibox, nyinyi hakitabadilisha maisha yenu, si ndio? Na hakitokufanya hata wewe mtu akuchukie. Sana sana tuko tu unawachanganya. Kaka, naona mbona umenenepa ghafla? Yaani kuliko unakaa na mtu hujui mwanamke hapa nilipomkumbatia ikalio lake kafanya surgery, sijui nampasua, sijui ndo hapa nikililalia linatoboka au linamwagika. This is safe thing. This is more safe for me.
This is sijui I won't do surgery kwa sababu mimi muoga na napenda viboxi na viblue lifter, sababu sivai kila siku. Hakina joto, kina very AC inside. Hey. Kwanza ukiwa mtoto anakusifia sifia, gauni yako imekupendeza. My dear, kuna nguo zimetoka China ziliwekwa kwa ajili ya watu wenye maumbile. Wewe umeiona Google. Unafikiri yule pale ndo alivyoungwa, ameweka zake kiboksi ndani. Unaelewa? Alafu sasa kuna muda mnamsema mtu anavaa kibox, unampelekea mtu akuaminishe yeye kwamba eti anakalio kweli. Hapana. Mimi sina hilo. Nishaikuwa nalo zamani zamani. Nikapotea, nikasafia, nikasafia, nikasafia. But now whatever you see me bumping you me the big big too much is the box, my dear, and I don't care. I'm living good life. Nimelipwa hapa. Sijifanye tia. Nimelipwa na vaa vibox na nakusherekea oe namna hii.
Oe, oe.
Jamani, mzigo huko sokoni huko mwingi, pambe. Kama hiki hapa kina kikubwa sana. Kuna kidogo size ya kati, kuna cha mtu mwembamba. Kama hivyo tumeagiza mzigo mpya wa silicone umeisha. Mzigo wa vibox vya silicone pambe vinapenswa vimeisha, so unakuja. Tunaelewa mtaki, mnataka watu wakichapa hivi. Lakini kuna muda nguo nyingine unazovaa masindelela utakujikuta umedondoka, gauni imesimama kama enga. No my dear. Bambi nyomi. Kwa nini tunaambiwa uvae siku ya harusi?
Mm.
Eti usivae siku nyingine. Hiki ni kama tu uwe navyo 6, mimi ninavyo 12. Zamani mimi.
Tutakuongeza.
Hata sasa hivi sinunui my dear, we sasa hivi nitakuchukua.
Sasa chukua
Sababu unacho kina uzito kwa sababu unakuwa asubuhi kinaweza kachelewa kukauka, you need to have hata vitatu.
ya. Sasa hivi hapa kwako
Jamani nimependa. Yaani nyinyi hamjui tu, nitawapromo. Tangu kibox kimekaa muda mrefu.
hapa kwako sasa hivi. Karibu.
Nakipenda na mapenzi nacho binafsi. So yeah, nilikuwa mimi nimemaliza.
Okay, kama hivyo ambavyo Gigi amekwisha kusema kwamba sasa hivi yeye ni balozi wetu Wanachalo Ladies Point, na leo hapa kuna mwanasheria wetu atasaini mkataba before kwenda kwenye maswali, kwa sababu najua lazima kutakuwa kuna maswali. Kwa kuna mkataba ambao
Saini haraka haraka na wakati wanataka kuulizwa tufanye muda. Mimi hapa bora na mama na sheria, maana nguo yangu is very fashionable. Ile kitu kama njano. Mitatu.
mitatu, ndio maana mkataba mmoja
Okay. Lete ndugu yangu, ni saini mkataba nichukue. Nichukue mara ngapi? Niendelee kuchukua.
Uendelee, uendelee ndugu yangu.
Tarehe 1 mwezi wa 10. Tulianza mkataba tarehe 1. Sure.
by the way ni mkataba mnono.
You better let them know. Sasa akasema mbona kama huu Gigi sasa hivi wengine anawatangazia kwa nguvu.
Ungempa waonyeshe hata apate video.
Yeah.